Kutoka mkoani Dar es Salaam sasa tuelekee mkoani Manyara ambako mkuu wa wilaya Hanang' mkoani Manyara Sarah Msafiri ametoa saa 24 kwa watu waliovamia shamba la ngano la Gidagamo kuondoka mara moja katika shamba hilo.
Amri hiyo ya mkuu wa wilaya inafuatia malalamiko ya mwekezaji wa shamba hilo kuwa zaidi ya ekari 2,000 za shamba lake zimevamiwa na watu wasiojulikana na kufanya uharibifu wa mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250. Nico Mwaibale kutoka Manyara ana taarifa zaidi.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Hanang' imetembelea miundombinu ya shamba hilo na kujionea uharibifu uliosababishwa na uvamizi huo.
Panga, shoka.
Kisha ikakutana na wajumbe wa serikali ya kijiji cha Ming'enyi lilipo shamba hilo ambao wanadai kuwa wavamizi hao wanatoka nje ya kijiji hicho na hata nje ya wilaya Hanang'.
Kama kuna uhalali ya mwekezaji huyu, kwa nini akosi ulinzi ya kuweza kulindwa pamoja na mali yake katika mazingira ambayo amekuja kuwekeza?
Sisi kama wanakijiji tuliheshimu, hatujavamia maeneo hayo, na watu walioingia pale hawakutoka kijijini.
Niombe nguvu, msaada ili kijiji chetu kisiendelee kuonekana kwamba hakina nidhamu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang' Bryson Kibasa amemtaka mwekezaji huyo kuendeleza eneo lake lote ili kutowavutia wavamizi kuingia.
Kama kuna eneo halilimwi, inaweza ikawa ndio kichocheo cha watu kuanza kutaka kuvamia. Wageni hapa tunatumia wageni, lakini inawezekana hata wenyeji wengine wanashawishi kwa sababu hawana eneo.
Meneja shamba hilo Lira Shikalaia amesema eneo lililovamiwa limewekewa miundombinu iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 800 na sasa wanashindwa kuliendeleza kutokana na uvamizi huo.
Vile tunamwambiwa kwamba sisi hatuna uwezo, uwezo tunayo, lakini uwezo imeshindikana kwa ajili ya hizi vuta mavutano kati ya hao watu wamevamia kishamba na sisi.
Kufuatia uvamizi huo na uharibifu wa mara kwa mara wa miundombinu na mali za mwekezaji, mkuu wa wilaya ya Hanang' Sarah Msafiri anatoa saa 24 kwa wavamizi wote kutoka ndani ya shamba hilo, huku mkuu wa polisi wa wilaya hiyo mrakibu mwandamizi Sitbet Tryphon akiahidi kutekeleza amri hiyo.
Muda wote tulijua watakuwa waungwana kwa sababu walikubali wao ni wavamizi na wakasaini wataondoka itakapofika tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2013, lakini mpaka sasa hawajaondoka na wanazidi kutamba kwamba hawawezi kuondoka hata wasainishwe na visigino na vidole gumba vya miguu. Sasa nawaeleza kwamba nawapa masaa 24 kuanzia sasa waondoke.
Mimi kilichosalia saizi ni ile saa 24 ikishapita na kuja kusimamia kuhakikisha kwamba kila mtu ameshaondoka.
Kutoka Hanang' mkoani Manyara ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.